The society today tunapenda sana mambo ya revenge, but word inatuambia that is not what it's about. Turn the other cheek, let them have it. Ushaitukanwa na mtu ukawambia asanti, ama ukatukanwa na mtu ukanyamaza tu ukarelax. Hakuna kitu yenye huwa inaumiza umse than that, because it exposes the sin, inamake feel amekosea. Ni aje DJ Ruff hapa. As you can see tumechange setup kidogo, but bado ni Sheng Bible Study na tuko bado kwa chapter 5 of Matthew. Tulianza na Beatitudes. Hii ni Sermon on the Mount. Again, ni poa nikukumbushe these are the words of Jesus, na alikuwa anaspikia wasee, anawapreachia. So it's a good thing kama hujacheki the previous episodes uingia hapo. Last time tulikuwa tunabonga about swearing and cursing. Kama ni mse wa ma F word, kukaskas na kuswear swear, that is for you. Lakini tunaingia straight verse 38 to 42 of Matthew chapter 5. Leo tutakuwa tunasoma about revenge. Na revenge ni kitu tunapenda sana. Mimi nakumbuka kwanza nikiwa mdogo, maybe hata saa hii, movies zilikuwa zinaweza ni za revenge. Kitambo zile makung fu, unacheki sijui mse aliua master, alafu huo student anaenda ku revenge after ameshaiva. So ni kama it's conditioned in us that kama mtu amekufanyia mbaya unafaa unampiga double. Wale wase wenye wanajua monolization, form 1 umeingia hapo umetandikwa, ukiingia form 2 unajua sasa mimi na nyinyi, unapiga watoto wenyewe vibaya sana. Revenge. What does the Bible say about this? Tuende straight kwa word. Kama unataka kufollow na sisi, of course tutakuwekea the text, lakini pia anipo ni kushow si upenda sana sana kutumia NKJV, that is New King James Version. Mufil ndio iko closest to King James Version. You have heard that it was said, an eye for an eye and a tooth for a tooth. Yani mtu akikung'oa ama akikugonga macho, usikie hii macho yangu, oh, hii jicho utanigonga hivyo, pia mimi nagonga yako. Kuna msee alisema an eye for an eye will make the whole world blind. Kwa sababu wewe unanigonga hii, nagonga yako, wewe unanigonga hii imebaki, tunamalizia hiyo story hapo. Alafu a tooth for a tooth, ukining'oa meno pia mimi nakung'oa yako. But I tell you not to resist an evil person. Christ anasema huyu msee anataka kufanya mbaya hivyo, usimresist, achana na yeye tu. Acha tucheki what that means. Does it mean that kama mtu amekuja amekupiga slap unafaa urelax, ama amekupiga ngumi unafaa usiseme anything? Let's move on. But whoever slaps you on your right cheek, turn the other to him also. This one I know umesikia before, turning the other cheek. So kama mtu amekuslap, amekupiga pa, Christ anasema unafaa pia uwekelee hii ingine, utandikwe pia. Okay, if anyone wants to sue you and take away your tunic, let him have your cloak also. Kama mtu anataka kukusue achukue koti yako, mpatie pia shati aende nayo. And whoever compels you to go 1 mile, go with him too. To understand what this means, give to him who asks you, and from him who wants to borrow from you, do not turn away. Kama mtu anataka kuborrow something, mpatie tu. So kuna three things mentioned here. 1, turning the other cheek. 2, going the extra mile. 3, if they take your coat, give them your shirt too. So tunaanza na the first one, turning the other cheek. Na najua hii ni moja yenye yukuwa na a lot of confusion, because kuna some parts of the Bible si usoma unaendelea tu kwa sababu unashindwa, okay, mimi sijaelewa kitu, najua for sure ni mtu akinislap siwezi kaa hapo, either ni nitoke mbio ama kama niko na uwezo tunalimana na yeye vibaya sana. But let's understand context. Context is everything. Nini ilikuwa ina happen in these times? Na unajua mi hupenda history sana, so lazima tu understand the culture of the time. Ni nini Christ alikuwa anaongea about in these times? Kwa sababu mi nimepiga research yangu, and you can go do your research also. Ni poa kucheck that what I'm telling you is true, but mi nishapiga research and I found that at the time slapping was between someone who is higher than the other person. What do I mean? Ni kama mse superior, ni kama a soldier na a common mse wa Israel. And remember, hii time Romans walikuwa wamecolonize Israel, so hawa walikuwa subject, walikuwa colonized. And a Roman soldier angekuja tu akupiga slap because wewe uko down. Fighting ya fists ilikuwa between equals. So a Roman soldier akiwa na beef na Roman soldier mwenzake walikuwa wanapiga na fist fight. Okay? Then the other thing about the left hand. The left hand ilikuwa considered unclean. Kwa nini? Unajua time hakukuwa na ma tissue paper and everything. So mkono ya left ndio ilikuwa ukienda pale chooni, na hiyo choo pia si place ati ni choo ya ukweli, ni huko kichakani huko. Hii mkono ya left ndio ulikuwa unatumia kufanya ile wiping.
Ya ile eneo. Sasa unacheki ilikuwa mkono chafu literally. Ilikuwa chafu. Kusalimia mtu hata ungemsalimia, hata kuwave. Walikuwa wanasema hata ukuwave usiniwevie na hiyo mkono. Najua ile shughuli hiyo mkono huwa inafanya. So pia hunge slap mtu na hiyo mkono ya left. So another thing is slapping with this palm, this side of the hand, that is the palm, ilikuwa for women. When women were fighting, hao ndio walikuwa wanaslapiana hivi. Okay? So if it's a man you're talking about, anafaa kuslap from this side. Na hii slap by the way yuko ya madharau sana. Shona mtu amepigwa slap na inaumiza sana pia. So I'm gonna do a simple demonstration for the first time. Unajua kuna a whole team around me, lakini nitaita Future aingie tu hapa kwa set kwa fiti. Okay, so nataka ni demonstrate hii parable ama hii kitu Christ alikuwa anasema about turning the other cheek. So tumeshasema that kama mimi ni Roman soldier, alafu ni msetu wa Israel, siwezi mpiga ngumi, sawa? Alafu siwezi tumia hii mkono. So if I'm using this hand na nataka kumslap, pia siwezi mslap hivi. Ndamslap na hii side. So nisha kuslap ta, then sasa una turn the other cheek, unaangalia hii side ingine. So unacheki what that does, inanipatia a lot of confusion because bado umeturn the other cheek. Inanipatia confusion kwa sababu siwezi mslap hivi because that would be for a woman. Siwezi mslap hivi, that's just awkward, na siwezi tumia hii mkono. So inanipatia confusion, nashindwa ni nini nitafanya na huyu msee wazi. Thanks. Una get? So lazima tungefanya hiyo illustration so that you understand. And what was the whole point? The whole point was exposing the sin. So kama mimi nimeslap huyu msee, then ameturn the other cheek na ameniconfuse, nimeshindwa, nishaanza kujiuliza mbona nimemslap. And then the people around wameshaangalia wanashindwa, nini ita happen? Nini ita happen hapa? So let's see, acha tuone kama atampiga ngumi basi, tuone kama they are equals. Acha tuone kama atamslap like a woman, ama kama atatumia the hand that is unclean. So the whole point was exposing sin. And that is the whole point of all these three things that tutamention hapa ndani. Ni exposing sin. Inafanya mtu afeel, nimekosea. It's not about running away. It is not about revenge. It is about exposing sin. Also, it's not about being a doormat. Unajua doormat ile unakanyaga ukiingia. Yaani, wewe ushakuwa ule mtu mwenye watu wanaweza pita wakikupiga maslap. So this doesn't apply today literally in terms of ati maslap. Kama mtu amekuslap, wewe jua ujanja utatumia. Lakini ukiturn the other cheek utaumia sana na atakutandika tu bado. This is not applicable physically, but also ukiangalia sasa ile the deeper meaning, of course it does make sense. So let's go to the second one, going the extra mile. Again, in these times the Roman soldier walikuwa, kama ushacheki epic movies, walikuwa wanabeba armor, ako na kihelmet nini, ni a lot of metallic stuff. Na huyo jamaa akipiga round hizo vitu ni mzito kama haendi battle of course. So what used to happen according to the law, huyu msee alikuwa allowed kupatia just a random person, raia tu, anampatia mzigo yake, anamwambia hey, ni bebe, but only for 1 mile according to the law. Okay, so let's say kuna soldier amesha kupatia hiyo ama yake na ilikuwa around kama 20 kg according to my research, ni kama mtungi ya maji. Jamaa anakuambia ubebe for 1 mile. 1 mile ni kama 1.6 kilometers. We imagine 1.6 kilometers umebeba tu mzigo ya mtu, na si ati ulikuwa mnaenda the same direction, amepatana na wewe ukienda shughuli, nilikuwa tu napiga raundi, kuja, ashakupatia hiyo mzigo yake ubebe. So Christ anasema ukishabeba that 1 mile, mwambie ni aje, ni sawa tu, nitakubebea for another mile. Angalia attitude ya that soldier in the first mile. Anafeel ako juu, anafeel anaenda kikukanyaga, kikuea, anakutukana, anakutemea mate, twende harakisha. Na watu wanaona, but they know that's what the law allows. But on the second mile, umesaidia huyu msee kuchange attitude na umeexpose again the sin, umeexpose the problem, umeexpose makosa yake. Ashaanza kujiuliza, mbona nimefanya huyu msee hivi? Because even people who are around wanaona na wako like, huyu jamaa mbona anambebesha 2 miles, this is not allowed. So umeifanya awkward for that soldier. Na in the second mile, that is why that second mile is important. In that second mile ana feel that singefanya hii makosa. Tuende the third one. When someone sues you for your coat, give him your cloak as well. Let's say unipeleke koti, uniambie hey, hiyo koti ni yangu. Oh, koti sasa ile ya kuvaa, but umenipeleka court. So niambie okay, sawa, mrudishie koti yake, mi nakupatia koti yangu, alafu natoa shati pia.
So that again, the same principle, the same thing, it exposes your sin and you will feel that umse yenyewe nimemfanya vibaya. And the people around will start thinking that umenisue na ukaget koti yangu na ukaget shati yangu. They don't understand what's going on. So it makes you ask yourself lots and lots of questions. As I had mentioned, the society today tunapenda sana mambo ya revenge, but word inatuambia, that is not what it's about. Z, turn the other cheek. Let them have it. Ushaitukanwa na mtu ukawambia asanti, ama ukatukanwa na mtu ukanyamaza tu, ukarelax. Hakuna kitu yenye huwa inaumiza umse than that, because it exposes the sin, inamake feel amekosea. Mi nishaifanya hivyo mara mob, even on the other side. Umeongelesha mtu vibaya akanyamaza tu. Bro, naona nimekosea manze, pole. Meekness, we had talked about it, and that is the character of Christ, because Christ alikuwa superior, superior, superior to the people who killed him. Lakini he let them do it. Akarelax tu, akajihumble, and for that we have salvation. And that is the character tunafaa kuwa tuna get. On the next episode tunamaliza Matthew chapter 5. Najua ime take a bit of time, but hizi ni words za Christ na ni important, important lessons. Make sure pia you share with as many people as possible. Ka hujacheki previous episodes, go there right now, tutakulink, and also you can just go to the playlist zenye tumeweka on DJ Ruff TV and watch everything there. God bless you, and try hii wiki, jaribu usikuwe mtu wa revenge. God bless you. 1 2, tuko sawa audio na video tuna record. Sijui mbona hii kamera inanikalia imeinama, lakini kama hapo iko sawa.
So unanipiga huku? Anza na hii side.
Lazima nianze na hii.
Gari.
So ukiturn the other cheek, umeturn hii side. So siwezi kuslap hivi, siwezi kupiga ngumi na siwezi tumia hii mkono. Ushani confuse already, then sasa hivyo.
Kazi rahisi.
Yeah.
Starring actor.
1 2 1 2. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2. Sina cheki ndio ina record. 1 2 3 4. As long as hii iko hapa katikati, inafaa ikuwe kati. Unacheki hii ya recording hapo kwa focus right. 1. Unacheki hata nikienda that loud hapa, unacheki hata hapa tu. So cheki inaenda hiyo yellow orange. 1 1. Hiyo si mbaya. Ikienda what? Huko.